Naam, leo Benjamin kumekuwa kwa moto Benjamin Mkapa. Kama unavyoona unavyoweza kutazama mambo yanaendelea. Mashabiki mbalimbali wa Simba Sports Club pamoja na Young Africans wanaendelea kuingilia katika dimba la Benjamin Mkapa katika mageti mbalimbali hapa. Na hapa mbele yangu niko na baadhi ya mashabiki, shabiki mmoja wa Simba mwingine wa Yanga, wakiwa wameongozana kwa ajili ya kwenda kutazama mechi ya leo. Habari yako?
Salama.
Wapendeza ndani ya uzi mpya wa Sanda.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Umejiandaje na mechi ya leo?
Tumejiandaa kuwashinda Yanga leo, hatoki mtu.
Ngapi ngapi unatabiri?
2-0.
2-0. Na wewe vipi leo unatabiri mechi ya leo unatarajia kuna kitu gani zaidi?
Zile tano zitaongezeka tena, zile tano zitaongezeka tena. Umeona?
Zinaongezeka zinakuwa ngapi yani?
Leo tunapiga saba.
Saba.
Yes.
Bwana unaongeza mbili za wao zinakuwa saba.
Tunapiga saba kwa sababu nani Dube anapiga goli mbili. Baleke anapiga goli mbili.
Aziz Ki.
Aziz Ki anapiga goli mbili, alafu Mudathir Yahya anapiga goli moja.
Umeshagawanyishia kabisa.
Goli saba tunawapiga leo.
Na utafanyaje sasa leo ikitokea umeondoka mmefungwa na uko ndani ya jezi ya Yanga utaivua?
Yaani haiwezekani. Hivi kwa Yanga hii, Yanga ya Gamondi, Yanga ya Katili. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Na mnaonaje usajili wa msimu huu? Mnaona kama mnafanikiwa katika ligi zote ambazo mtafanya ndani ya msimu huu?
Bila masahara Simba kwa msimu huu hatari. Kuna Debra pale.
Debora.
Sio Debora,
Wanamwita Debora.
Hiyo ni Debora. Huyo hapa anakwepesha anaitwa Debora. Sasa Debora atakiona leo. Wanasajili kina Debora atakiona.
Lakini si mliona mechi zote zilizofanyika kwenye siku ya Yanga Day na Simba Day, uliona performance zao zote, umeonaje namna ambavyo Yanga wameingia katika msimu huu, walivyoanza msimu huu?
Bado kikosi chao bado hakiwezi kupambana na sisi, hadi hakiwezi bado. Wanajitafuta tafuta, lakini bado.
Sio kama mna ile mna kujiamini kwa sababu msimu uliopita mmechukua nafasi ya kwanza.
Sisi tutachukua nafasi ya kwanza msimu uliopita na msimu huu tutachukua nafasi pia.
Nini kinakufanya ujiamini zaidi katika hili?
Kwa sababu kikosi chetu kiko bora zaidi. Tuko fresh, tuko fit. Kuanzia ndani mpaka nje.
Unahisi Simba wanafeli wapi hasa katika kikosi chao?
Wajitahidi tu uwekezaji kama wajitahidi uwekezaji kama alivyofanya JSM.
Unahisi hawajafanya uwekezaji wa kutosha kwenye Simba Sports?
Uwekezaji wao bado.
Wewe na wewe ni mke na mume.
Yes,
Wewe ni mke.
Huyu kama unavyoona.
Kama ninavyoona.
Yes.
Sasa hata kama ikatokea sasa kama mnakaa nyumba moja tuseme, ikatokea mmoja amefungwa, kwa mfano Simba imefunga, tunasema mfano, lakini Simba ikafungwa alafu mmeenda mnakutana nyumbani.
Huo sio mfano, Simba atafunga.
Ikatokea sasa inakuwaje mwendani? Kuna maelewano kweli kati yetu?
Maelewano yatakuwepo kwa sababu mpira ni mpira, hapo mahusiano ni mahusiano.
Naomba nimuulize kwanza dada yetu, kweli kuna maelewano ikitokea Yanga ikafungwa?
Kuna kwa maelewano.
Aje amenona amekasirika hataki kula usiku.
Atacheka tu.
Asante sana.
Asante.